Habari za wakati huu ndugu wanahabari, nazungumza nikiwa mkoani Shinyanga katika uwanja wa Mwadui Complex. Leo tumecheza mechi yetu ya tatu kama ambavyo nimewaeleza jana, ni kwamba tumecheza mechi yetu ya tatu ambayo lakini pia ni mchezo wetu wa kwanza wa ugenini. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mazuri ambapo tumeweza kupata ushindi wa goli 2-1. Na matokeo haya ni matokeo ambayo tulikuwa tunauhitaji kwa umuhimu wake. Ni matokeo ambayo tulikuwa tunayahitaji katika hali na mali, katika kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda kuwashusha Azam, kwa sababu tulisema kabisa hawa ambao hivi sasa wanasema kwamba wao ndo wanaongoza ligi, wenye ligi yao tumerudi. Sasa nadhani kauli yangu imetimia. Narudia tena, wenye ligi katika mwaka huu wa 2020-21 ni KMC FC. Hata kama atatokea mtu mwingine atashinda, lakini ligi ya mwaka huu ni ligi ya KMC FC. Hivyo napenda niwapongeze mashabiki na wapenzi wa KMC FC kutoka Mwanza, kutoka Shinyanga, lakini pia kuna mashabiki ambao wametoka mkoani Mwanza na tuna mashabiki ambao wametoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuisupport timu yetu. Kikubwa tunasema kwamba KMC FC hivi sasa ni Aluta Continua. Tunakwenda katika mchezo wetu dhidi ya Kagera siku ya tarehe 25. Na huko na kwenyewe pia nasema tunakwenda kupata ushindi. Nilisema jana kwamba leo tunakwenda kuwagawa vipande vipande. Na kweli sasa hivi KMC ni mwendo wa kuwagawa vipande vipande kama silesi za mkate. Na niseme tu kwamba hizi salamu zangu ziwafikie timu zote ambazo zinajua kabisa zitakuja kukutana na KMC. KMC ya mwaka huu sio KMC ya mwaka uliopita. Hongera kwa wachezaji wetu kwa sababu wameweza kucheza vizuri na hivyo kutupa heshima. Asanteni sana, asanteni sana, hongera na hongera pia.